Wanabodaboda na madereva teksi wananungunika na unyanyapaa unaofanyiwa na polisi wa usalama barabarani ndani mwa kitongoji cha Moba. Kwa mujibu wao, wanahuzunika kuona uwepo hata siku ya Jumapili barabarani polisi wa usalama barabarani. Hasa wanajificha katika maeneo isiyo halali kufuatia sheria ya usafiri barabarani. Polisi hao wao wanavijia fedha tu kulikoni kuongoza usafiri barabarani.
Wa PCR wanatutesa sana, ni batracasserie sana, na dimanche wanatusumbua sana. Kuambia mambo ya rapport ni kuexpliquer kuna kusikia.
PCR dimanche kweli iko natumika, mais si ba motard tufurahikiwi. Puisque ile unaona vile ni maonevu ndio tuonea tu. Hatujua sasa tufanye nini tupeleke puisque dimanche mabureau tena kwa kufungiwa, mais iye itumike PCR dimanche ni ku bureau gani kwa tufungula kama mabureau dimanche hatujui.
Akihojiwa kwa swali hilo, mkuu administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kagendidwe amesema.
Sisi kwetu tulishapata hiyo malalamiko na tulishamuonesha mkubwa wa PCR na tunaendelea kufuatilia. Même conseil de sécurité locale tulisema, tuliongea juu ya hiyo mambo donge, hiyo kitu tutaki réglementer sie pekepeke ndani ya muda mchache.
Ripoti hiyo ya siku kwa siku inayolazimishwa wanabodaboda na madereva teksi na polisi wa usalama barabarani inaanza na fedha 2500 hadi 5000, fedha ambayo raia hujiswali kweli fedha hiyo huingizwa kwenye mfuko wa serikali. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.